Makofi mazuri. Tafuta mahali ukae, tusemezane kidogo, alafu kisha tukapumzike. Ni masaa mazuri ya kusemezana, ni masaa mazuri ambapo Yesu anataka kuongea na sisi kwa pamoja. Kwa majina yangu ni mtumishi Charles Ongoro. Ninamshukuru Yesu kwa neema aliyonipatia. Ninajua Yesu yuko kazini. Katika hii dunia kila kitu kina kusudi lake. Kila kitu kina kusudi lake. Hakuna kitu hapa duniani ambacho Yesu hakukiumba bila kusudi. Wewe na mimi tuna kusudi la kuwa hapa duniani leo, na hata tuna kusudi la kuwa hapa siku ya leo. Kila kitu duniani, iwe ni bahari ina kusudi lake. Meli hazingeweza kukimbia juu ya mawe, kuna kusudi. Kwenye ardhi kuna maana yake, hatungeweza kutembea juu ya maji, kuna kusudi ya kuwa na ardhi. Angani kule ndege hazingeweza kuruka kama hakuna sehemu ya juu. Kwa hivyo kila kitu, hata ukiona mdudu mdogo namna hii anatembea, ana kusudi lake. Iwe aliviumba Yesu ama ametupatia hekima ya kuvitengeza, vyote vina kusudi lake. Ujumbe wangu leo ni kila kitu kina kusudi lake. Kila jambo lina kusudi lake. Usioneone vitu huko ukaona basi hivi ni vitu tu havina maana, viko na kusudi yake. Nataka kwenda tu kwa andiko la Mhubiri 3 anzia 1, twende tu polepole tuone kusudi la kila jambo, maana kila jambo lina kusudi lake. Msomaji wangu, hebu twende, tutaona kusudi la kila jambo. Usione mtu ana sura mbaya kama chapati ukaona kwamba huyu hakuumbwa na kusudi lake. Ana kusudi lake, atishie wale nyani wanaopita wakimbie wasile mahindi yake. Haya, twende.
Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 unasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Ndiyo. Ehe. Kwa kila jambo kuna majira yake. Tulia tu kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake. Lakini sisi wanadamu tuna desturi ya kulalamikia. Majira ni msimu, misimu. Kila jambo lina msimu wake. Hivi sasa katika mji wa Mombasa ni msimu wa joto. Wengi tunalalamika, jamani kuna joto, jamani kuna joto. Lakini Yesu ana sababu ya hiyo joto, ili magonjwa ya baridi yasitupate. Pigia Yesu makofi. Lao dunia ingekuwa na baridi mwaka mzima ama joto mwaka mzima, pia tungeongea tu, pia tungelalamika tu. Kwa kila jambo ama kwa kila jambo lina majira yake. Mvua ni ya msimu, mvua ni ya majira. Hivi sasa wanadamu na kutokuelewa kwetu, mvua ikinyesha Januari, Februari, tunalalamika, hii mvua mbona haikunyesha mwezi wa 4, watu wamelima. Lakini Yesu ana kusudi ya mvua ya Januari, Februari, si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya wanyama msituni na wadudu chini ya ardhi. Si yako ile, yako itakuja kwa wakati wake. Mvua inaweza nyesha na si msimu wa kulima, kumbe inanyesha ili wanyama wa msituni na ng'ombe wa nyumbani wapate nyasi. Lakini sisi tutalalamika, hii mvua inanyesha bure na si wakati wake. Hapana, ana kusudi inyeshe wakati ule. Kuna wadudu hapa chini wanahitaji maji, kuna wanyama kama Ng'ombe na mbuzi na wale wa msituni wanahitaji nyasi, lakini wewe unaona hiyo si ya maana, ingenyesha wakati umelima. Kila jambo na kusudi lake. Mvua itanyesha mwezi wa 8, useme si tumevuna, mvua ni ya kazi gani saa hii? Hapana, Yesu ana viumbe wengi na anajua jinsi anavyowalisha na jinsi anavyotembea nao, maana kila jambo lina kusudi lake. Utaona jua limepiga sana, jua limeng'ara mpaka mnasema jamani, mvua itakuja lini? Kumbe kuna sababu. Kuna watu walilima, wanatakikana waanike mahindi yao ikauke vizuri la sivyo mvua ikinyesha kila siku mahindi yatakauka, maharagwe yatakauka. Ana kusudi ya jua ije kali ili mahindi na maharagwe yaanikwe yakauke, watu wasage unga. Lakini wewe utasema sasa jua ni kali bwana, jua ni kali. Hata katika mwili wako, hata katika mwili wako jua ina maana. Ikikupiga hiyo jua, kuna kitu kinatendeka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kila kitu kina kusudi lake na majira yake. Kama lao tungesema mwaka mzima ni baridi tu, mwaka mzima ni jua tu, mwaka mzima ni mvua tu, pia haingekuwa na maana yake. Kwa hivyo Yesu amefanya kila kitu na kusudi lake. Ninazungumzia hii kusudi ya kila jambo ili tuelewe, tusije tukafanya shauri juu ya Bwana. Maana wengi huzungumza mambo lakini hawaelewi kwamba wanamkwaza Yesu. Kwa nini Yesu ameleta jua saa hii? Unaona, unafanya shauri, unalalamika, lakini yeye anajua ni sababu gani ameileta kwa wakati huo. Pigia Yesu makofi. Maandiko imezungumzia majira, kila jambo na majira yake. Sasa ni wewe utembee na majira na ujue kusudi la Yesu ni kwamba kuna mambo anafanya si yako. Kuna viumbe vyake wengine wanahitaji hayo mambo kwa wakati huo. Pigia Yesu makofi. Songa mbele kidogo msomaji.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, mstari wa pili.
Mstari wa pili. Wakati wa kuzaliwa
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
na wakati wa kufa.
Tulia hapo tu. Anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila wakati, kila wakati, kila muda kuna kusudi la jambo fulani lifanyike. Akaanza kusema kwa mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Mtoto yeyote anayezaliwa, Yesu ana kusudi lake na ana funzo lake pale. Kusudi la kuzaliwa, hakuna kiumbe kinakuja duniani bila kusudi yake. Wewe jiulize leo, mimi nilikuja pia duniani, kusudi yangu ya hapa duniani ni nifanye nini? Yesu alikuleta ufanye nini? Maana una kusudi la kuzaliwa. Ingekuwa hakuna kusudi la wewe kuja hapa duniani, ungeletwa. Amekuleta na kusudi yake. Lakini wengi tumezoea kurelax. Nimekuja tu duniani, nitakula, nikimaliza kula ninye, nikimaliza kunya nife, nirudi mbinguni. Haujatimiza kusudi lolote uliloletewa. Pigia Yesu makofi. Leo nataka upambanue macho yako na upambanue akili yako. Jiulize, mimi kama nina kusudi la kuja duniani, je, kusudi langu la kuletwa duniani ni lipi? Maana hakuna kiumbe kilichozaliwa duniani bila kusudi yake. Je, wewe kusudi yako, mimi kusudi yangu ni nini? Je, wakati unaopewa Na miaka unayopewa kuzidi kuishi, kusudi yake ni nini? Je, matukio unayoyaona kwa macho ambayo wenzako hawakuyaona ni nini? Kwa nini hukuzaliwa wakati wa kina Adamu, umezaliwa wakati wa end time? Yesu anataka uone nini? Kuna kusudi ambalo Yesu alifanya wewe uzaliwe wakati huu na uone mambo fulani kwa wakati huu na ufanye jambo fulani kwa wakati huu. Pigia Yesu makofi. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu patikana. Yesu hakukuleta duniani kwa kusudi la ukue kidogo, upangishe nyumba ulale, uende mbio ukitafuta kazi, uzunguke duniani. Kuna kusudi la wewe kuletwa duniani. Yesu anataka kuabudiwa. Hivi kuna watu wamejifungia kwa manyumba, washalala, kesho wanarauka asubuhi. Yaani ni kama wanaona waliletwa duniani waje wafanye kazi alafu waondoke warudi mbinguni. Hapana, Yesu ana kusudi, na kusudi la Yesu lazima liwe na faida kwake, sio kwako, kwa Yesu. Unakodisha rumu, unafanya kazi, unafanya biashara, unaenda mbio kila saa, niko mbio kazini, asipatikane ndugu zangu, tutaonana, uko mbio tu. Hiyo ndiyo kusudi ulioletewa. Inamsaidia Yesu na nini? Mtengee Yesu wakati wake, mtengee muumba wako wakati wake, na ujiulize, kwa nini alinileta duniani, na je, ninafanya chochote cha kwake? Hata hivi kuna wengine sahihi wanaona tunapiga kelele hivi, wanaona tunapiga kelele, tunanyima watu usingizi, lakini kuna kusudi la mwanadamu kuja duniani. Mungu hafanyi kazi ya bure kukuleta wewe hapa duniani, anakuleta na sababu na kusudi, ila sisi wenyewe hatujiulizi. Kama ni kula, hawezi kukulisha, si anaweza kukulisha? Kama ni kukuvisha, si anaweza? Lakini tumesahau yote hiyo, tuko katika mbio ya kujitafutia, lakini hatujaangalia kusudi la mwenye roho. Na mwenye roho anaweza kuichukua wakati wowote. Leo ninakupa ama ninakufungua akili. Keti ujiulize, Yesu alinileta duniani kwa kusudi gani? Ni kazi gani naweza kumfanyia? Ni nini naweza kumfanyia? Na ukishajua hiyo, utatembea karibu na muumba wako. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, mtu anaweza kufikiria tu kwamba mimi nilizaliwa, watu wanazaliwa. Mimi nilizaliwa, watu sio wanazaliwa, wanakuwa tu. Hiyo sio kusudi ya Baba. Baba alikuleta duniani, kuna kusudi, ila hutaki kuitafuta. Kama watu wanazaliwa zaliwa tu, hata dunia ingekuwa imejaa yote, lakini anawaleta katika dunia, akiona hawafanyi kusudi lake anawaondoa na mapema. Ndiyo sasa nataka kukwambia, anasema kuna kusudi la kuzaliwa na kusudi ya amekuleta ufanye kazi yake, anakuondoa. Unafanya minus, si ni sawa? Anakuondoa. Ukiona mtu amekufa, jua kuna kusudi la yeye kwe. Kuna mambo mawili, aidha amemaliza kazi aliyoletwa ama amemaliza kusudi lake, au jambo la pili, ameshindwa, amefail kufanya kile alicholetwa hapa. Pigia Yesu makofi. Ashukuriwe Yesu, ashukuriwe Yesu, maana umeacha usingizi wako wewe kwa Ajili yake. Hivi anafurahia, anasema yule Mwambui nilimpeleka duniani na hivi sasa amekataa kulala kwa sababu anataka kusikia neno langu. Mwambui ni wangu. Na anaweza kusema Mwambui amemaliza kazi, hata kesho akaenda akapumzika, kwa sababu anafanya kusudi la yule aliyemleta. Watu wengi duniani wapendwa, wana mafikira tofauti. Mtu anaona aliletwa tu duniani kufanya kazi, kununua nguo nzuri, kununua magari, kuweka pesa nyingi mfukoni. Hilo si kusudi la Yesu. Kupangisha manyumba mazuri mazuri, hapana. Yesu analeta mwanadamu na kusudi lake. Wewe unafikiria amekuleta hapa duniani bure bure tu utembee alafu urudi ukapumzike? Hapana. Kuna kazi anataka umfanyie. Lakini wewe unasema mimi kama ni kuokoka, siwezi. Mimi kama ni kumtumikia Mungu siwezi. Haya basi. Lakini nyinyi mlio hapa umebarikiwa. Mimi husema kama mtu anaweza kukosa usingizi wake kwa sababu ya muumba wake, huyo anajua kusudi la aliyemleta duniani. Pigia Yesu makofi. Kuna kusudi la kuzaliwa na kuna kusudi ya kufa. Unaweza enda mahali ukakuta mtu amefariki, watu wanalia, lakini Yesu ana kusudi la kumchukua yule mtu, ana kusudi la, lakini watu watalia, hata waongee kinyume, kwa nini ameenda mapema? Kwa nini hivi? Kuna sababu ya yeye kuwe, kuna sababu, kuna kusudi, kuna kusudi kwa kila jambo. Na leo hii nakutia moyo, kama bado una hema, jua kusudi lako ni kumtukuza Yesu siku zote za maisha yako. Mimi husema hivi, wenzetu wa dini, tuseme kama Waislamu. Waislamu wako kwa dini, lakini hawakosi ibada zao. Wana ibada karibu sijui 8 kwa siku. Unakuta mtu anaweza hata kufunga duka lake kwa sababu anaelewa kusudi lake, anafunga duka, ama hata anawacha wazi mwizi atakaiba ni shauri yake, lakini atimize ibada zake. Lakini unapata watu wameokoka, mtu ni Jumapili mpaka Jumapili, yeye anajua aliletwa duniani alime maharagwe, ale akahare, alafu aje atulie. Lakini ukweli ni kwamba kuna kusudi la kumtumikia Baba. Pigia Yesu makofi. Mtu anapoondoka duniani, Yesu huwa amepanga huyu mtu ataondoka siku fulani na ataondoka saa fulani. Kwa hiyo anapoondoka, sema tu asante, maana ni kusudi la Baba kumuondoa. Kama alikuwa ameokoka, jua ya kwamba angeongezwa muda kidogo, angeteleza. Yesu ana kusudi la kumtoa kabla hajarudi nyuma. Na kama alikuwa muuaji, ameondolewa asije akaua wateule wasipate kupeleka injili mbele. Pigia Yesu makofi. Swali moja tu kwako leo, piga picha katika maisha yako na ujiulize, mimi nililetwa na kusudi gani hapa duniani? Sio kulala usingizi, sio kula na kunya, sio kushiba, sio kwenda mbio duniani. Hivyo vitu vingine vyote tunajiingiza ingiza tu, lakini kuna kusudi la wewe kuletwa hapa duniani. Leo jiulize tu mwenyewe, ujihoji roho yako, nilikuja kufanya nini? Na je, Yesu kwa nini akachukua muda wake kunileta duniani? Kama alinileta, ana kusudi linalohitajika kulifanya. Pigia Yesu makofi. Unaweza kuona mti unakauka, ukasema huu mti haufai, huu mti haufai kabisa. Kumbe huo mti una kusudi lake, lije litengeze jeneza lako. Huo mti unapita tu kiudharau kila siku. Huu mti gani huu? Huu mti gani? Kumbe itatengeneza jeneza lako. Kusudi lake ni la kwako, lakini hujui. Pigia Yesu makofi.
Kila kitu na kusudi lake. Siku moja nikafundisha katika Methali 16:4. Hebu soma hapo Methali 16:4. Kitabu ni Methali 16:4. Inasemaje mtumishi? Methali 16 mstari wa 4.
Methali mlango wa 16 mstari wa 4 inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake,
Ndiyo, ndiyo. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Ehe.
naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Chochote unachokiona duniani kina kusudi yake, ina sababu yake. Hakuna kitu ambacho Bwana hakukifanya na sababu yake. Wakati Biblia ndio inaanza vitabu vya Mwanzo, kuna vizazi vilitokea hapo, vizazi visivyoeleweka. Kizazi cha kwanza ni Lutu kulala na wasichana wake. Kuna kizazi pale kilitokea. Naye Yuda naye akalala na Tamari. Kuna vizazi vilitokea tu pale, vingine vya Amoni, vingine vya Moabu, vingine vya Amori. Ni vizazi ambavyo vilitokea katika mazingira ambayo haieleweki. Mtu analala na mtu wa karibu naye, anashika mimba, anazaa mtoto. Sasa tukawa tunaona kwamba kwa nini inatokea hivi? Kumbe Yesu alikuwa na sababu ya vile vizazi navyo viwe pale. Wana wa Israeli walipoanza kubarikiwa, walianza kupigwa vita na hivyo vizazi, kina Amori na kina Amoni. Kumbe walikuwa na sababu, walikuwa na kusudi ya kizazi kile kuwa pale, ili ije ipigane na Israeli, kuwanoa, kuwaweka katika njia ya sawa. Kama kina Amori na Amoni hawangekuwako, Israeli wangepigwa na nani? Yesu alikuwa na kusudi ya mtu azae na babake, kiwe ni kizazi kitakachoasi kisumbue wateule, ndio wateule waingie njia ya sawa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi ya vile vizazi. Wewe na mimi tunaweza kusema itakuwaje Lutu amezaa na wasichana wake? Hii ni dhambi kubwa sana. Lakini Yesu alikuwa na kusudi kutokee kizazi pale, ndiyo ije ipigane na wana wa Israeli. Kuna vizazi vya ajabu ajabu katika Biblia. Tamari akazaa na mkwe wake kabisa Yuda, watoto wawili mapacha. Kumbe ni sababu. Kama hawangekuwako hivi vizazi, wana wa Israeli changamoto zao, vita vyao, wangekuwa wanapigana na kina nani? Lakini Bwana alikuwa amepanga hivi vizazi vionekane vibaya, visimame kinyume na Israeli kama kusudi lake, ndio wana wa Israeli wateule wake wapate kunolewa. Wacha nikwambie kitu, hata mimi na wewe hivi tumesimama hapa, tungekuwa hatuna changamoto, hatungekuwa tunateseka kuja hati kushinda na baridi hapa, ati tuseme tu ati wokovu kishaokoka ni basi, si ungekuwa umelala wewe. Lakini changamoto ndio vile vizazi vilivyotokea pale viwape wana wa Israeli changamoto, wazidi kumtukuza Baba. Pigia Yesu makofi. Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Umeelewa Biblia sasa? Kuna mambo fulani yalitendeka kwa Biblia siku za nyuma, sisi tukawa tunaona. Hata mimi nilikuwa nikisoma Biblia nasema, kwa nini Mungu aliruhusu mtu azae na babake, mtu azae na mkwe wake? Kumbe alikuwa na kusudi, alikuwa na kusudi ndio alete changamoto za wateule wake. Lakini sisi tulikuwa tunaona kwa nini aliruhusu, ana sababu. Kila jambo katika dunia lina kusudi lake. Pigia Yesu makofi. Musa anazaliwa na ndugu yake Haruni. Haruni na Musa, Haruni ni mkubwa. Musa na Haruni. Inafikia mahali sasa Musa ndio anachukua kipaumbele. Tukija kwa Esau na Yakobo, Esau ndio mkubwa, lakini unakuta Esau anapotea, alafu Yakobo anachukua hiyo nafasi. Zote zilikuwa na kusudi yake. Na hata leo maisha yako wewe, mambo unayopitia, Yesu ana kusudi na hayo mambo. Kuna mtu anaweza kuwa anapitia shida mpaka anasema itakuwaje hii? Jua ni kusudi la Baba akupitishe hivyo ndio upate kunolewa. Pigia Yesu makofi. Kila jambo tunalopitia, kila jambo katika maisha lina kusudi lake. Unaweza kupata mtu anazaa watoto wanakufa tu wote, kila akizaa amekufa, kila akizaa amekufa. Yesu anajua ni nini. Kuna mengine hata ni mafunzo anafunza watu, ama hata anakufunza wewe. Ndiposa ukwambia, ama Biblia inasema ukiona mambo yanakupitia usijilaumu na kusema nimelaaniwa. Yesu ana kusudi la kila jambo. Ukishaokoka umepita viwango vya kulaaniwa. Wewe uko mikononi mwa Baba, shetani gani atakulaani wewe? Lakini Yesu ana makusudi yake, kupitia kwako atafanya mambo mpaka uanze kujishuku, lakini kila kitu na kusudi lake. Pigia Yesu makofi. Nikawaambia siku moja, kuna watu katika hii dunia wameokoka, wameokoka kabisa na hawatawahi ona raha ya hii dunia. Yeye kila siku ni shida tu, ikitoka hii ni hii, lakini yeye anampenda Yesu siku zote, lakini mambo anayopitia ni ya maajabu. Anaweza kosa hata pesa ya kununua nguo, lakini ameshikilia wokovu kwa sababu ni kusudi lake kupitia sasa hapa duniani, lakini baadaye mbinguni akaione raha. Pigia Yesu makofi. Vita unavyopitia katika familia, ndugu yako amekupokonya shamba, vita unavyopitia katika familia, Yesu ana kusudi navyo, anakunoa. Wapendwa, wacheni niwaambie, kuna mambo mengine kabla hujapitia unaweza kuyaona ni rahisi sana, lakini Yesu akikupitisha kwa hilo jambo amekujenga. Hata likitokea lingine kama hilo, una nguvu za kustahimili. Yaani lile la kwanza ilikuwa ni kusudi la kukutia moyo na kukupa ujasiri. Sasa likitokea lingine, tayari ashakupa ujasiri. Ni mambo mengi tu utadharau, acha ipite. Na nikawaambia kwamba ukiona mtu anasamehe samehe samehe, huwa ashayapitia mambo mengi, na hata likitokea anajua hii ni kama ile, wachana nayo ipi, kwa sababu ashapitishwa. Kusudi la Yesu alimpitisha kwa mambo hayo ili apate kukomaa. Katika wokovu utaokoka na upitie mambo magumu, kumbe ni Yesu anakukomaza katika kazi yake. Akikuacha hivyo hivyo, siku ukija ukiwa mtumishi ama mchungaji, hautaweza wewe. Ni sawa? Kwa sababu hujakomaa. Lakini ana kusudi la kukupitisha kwa mambo mazito mazito upate kukomaa. Siku ile utasimama, basi utakuta mambo ni sawa, maana ushapitia mambo mengi. Kama mchungaji kama mimi, mara ya kwanza kuingia mochari ni wakati babangu amefariki, na nikapitia hizo na nikamaliza. Na nilipokuwa mchungaji sasa, ni mimi mtu akifa nikaingie humo nikaingia humo mochari kila siku. Si mnaelewa jamani? Je, mzee alipofariki ndio nikapata nafasi ya kuingia mochari. Kama ningekuwa sijaingia na leo ni mchungaji, ningekuwa nakwambia wewe Rogers, hebu pita mbele. Ungekubali, ungesema wewe ndio mchungaji bwana. Wewe ndio mchungaji. Lakini yote hayo Yesu alikuwa na kusudi nipitie.
Ili nipate kujengeka na ujasiri. Saa hii hata nikifika pale nasalimiana nao naingia. Kwanza nilipokuwa Makadara pale niliwaambia mimi nikisikia mkojo ama choo nikiwa Makadara, siendi vyoo vya hospitali kule, naenda cha mochari ndio hakuna watu, niko peke yangu. Maana wako wanaogopa huko hawaendi. Lakini mimi sina shida. Ni choo cha mochari kule pale moja. Uko peke yako, relax. Hakuna mtu atakubishia maliza haraka. Kwa sababu watu wanaogopa. Lakini ni mimi nimezoea, nikifika naingia nafunga mpaka nimalize. Je, unauweza ujasiri huo mpaka Yesu aweke kusudi lake ndio upate kufanya nini? Kujengeka. Pigia Yesu makofi. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Mwokozi wetu Yesu Kristo anakupenda na yeye ni mwema na ana kusudi jema na wewe. Ila wengi hatutambui makusudi tuliyoletewa duniani. Hivi Thomas ametoka Utange, ameacha jamii yake huko, anasema leo ninaenda kumwimbia Yesu na ninaenda kumhubiria Yesu. Kwa nini asingelala yeye Utange? Lakini Yesu alimleta na kusudi la kumtukuza. Hawezi lala, amekuja hapa. Na kama sio Yesu kufanya kusudi hilo, Thomas angekuwa amelala saa hii. Thomas, kabla hujaokoka umepitia mabaya mangapi? Na Yesu akakuokoa. Sasa kukuokoa kwake anakuhitaji ufanye nini? Kazi yake. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wanapitia vita vizito katika familia na ukoo. Anarogwa huku, anafanywa nini, anapokonywa shamba, anapitishwa kwa mambo mengi. Kumbe ni kusudi la Yesu. Usilalamike wala usilaumu. Kuna watu wanapitia magonjwa, kila ugonjwa ukiisha huu ni huu, ukiisha huu ni huu. Hayo magonjwa yana kusudi yake ya kujenge wewe mahali upate kumtumikia Yesu vizuri. Pigia Yesu makofi. Shida watu wanazopitia katika ndoa, watu wanapitia shida katika ndoa. Leo nataka nikwambie jambo moja. Usione unapitia shida katika ndoa ukaanza kujilaumu. Shida ya ndoa yako Yesu anakusudi nayo. Ameleta hiyo shida kwa ndoa yako atende jambo katika ndoa yako. Usijilaumu. Kwa nini mimi saa yote ndoa yangu ina shida? Kwa nini mimi saa yote ndoa yangu hivi? Hapana. Yesu ana kusudi ya hiyo shida inyooshe ndoa yako. Unapopitia matatizo katika ndoa, mwambie Yesu, chukua nafasi, kwa sababu kuna mafunzo na kuna kusudi. Usione ni bure tu ati ndoa ina matatizo ukaona ni jambo la kawaida. Sio bure. Yesu ana kusudi hapo, kuna kitu anataka kufanya. Aidha anataka kuwajenga katika imani ama anataka kuwafunza kitu katika ndoa, ila sisi wenyewe hatuna macho ya roho. Kama yeye ndiye aliyeunganisha, mbona tena kuwe na tatizo? Anataka kuweka funzo. Ukiona mke na mume wanatatizana, jua Yesu anakusudi pale, anataka kuweka misingi yake. Kwa hiyo ukiona mambo inapita pita, shida za ndoa yako, wacha kubabaika. Jua hili ni kusudi la nani? La Yesu. Na Yesu katika ile kusudi atatoa uzuri pale. Tuweka tu tumaini kwamba Yesu anaweza. Kuna ndoa zimeyumba yumba, zimeyumba yumba, ni kama zinaenda, ni kama zinaenda, kumbe wanajengwa katika msingi wa ndoa. Kwa sababu katika ndoa nayo ukianza kuishi na mke mwaka wa kwanza, wa pili, yeye naye ana sheria zake za kwao za babake. Ndugu Nzai, Ana sheria za baba na ana sheria za mamake. Kwanza wamama, kama msichana anaenda kuolewa, wanamuita mwanangu, njoo keti hapa mama. Huyo ni mama ambaye hana ushauri mzuri. Keti hapa mama, si unaenda kila mwezi zangu 20. Zangu 20 zifike hapo. Wewe nenda, lakini zangu zifike.
Nike
Ushauri mbaya. Sasa anakuja kwako akiwa na sheria zake.
zake.
Sasa akifika hapa kwako, wewe una zako ambazo umepewa na babako. Maana mtoto wa kiume naye anaitwa na baba, anaambiwa mwanangu, mwanamke usikae naye hivi, usimwamini yule. Usimpe, mpe 300 tu kwa mwezi mzima. Baba naye anafundisha mwanao wa kiume. Sasa kila mtu yani wakati mnaoana huwa mnategana. Msichana ashapewa na mamake za kwake na wewe umepewa na baba za kwako. Sasa mnategana, mnaangaliana. Kitambo ije inyooke. Kusudi liko hapa. Sasa Yesu ana kusudi la kila jambo. Vumilia, mambo itakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho Yesu hana kusudi nalo. Ukiona mambo yako hayaendi sawa, jua ni kusudi. Kusudi la Baba. Kusudi la nani?
Baba.
Ameleta hiyo, maana sisi kama wanadamu huwa tunaona kwa macho ya nje, lakini Yesu anaona kwa macho ya ndani. Juzi nikawaambia ya kwamba watu wanababaika kuhusu korona. Korona imekuja, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Nikawaambia hivi, Yesu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu afanye kushtukizia mambo kama yametokea. Yesu alijua kabla korona haijaja, alijua korona itakuja na hii korona itachukua muda gani na hii korona itaua watu wangapi. Kwa hiyo Yesu anajua mambo kabla hayajatokea. Lakini hata watu wengi hivi leo mpaka sasa bado wanafikiria kwamba korona ilipokuja ndio Yesu akajua korona imekuja. Hapana, yeye alijua ikifika mwaka wa 2021 na 22 kutakuwa na korona kitambo. Inapotokea yeye alikuwa anajua, na alijua hii korona ikija duniani itachukua muda gani na itaua watu wangapi na itaisha lini. Yeye anajua, maana Mungu si mwanadamu ashtukizie mambo tu hivi. Na pia katika ndoa yako wewe unapoona mambo ni kama yanaharibika, yeye Yesu alikwishaona kitambo kwamba mtapitia hiyo changamoto, na anajua itaisha vipi, kwa sababu ni kusudi lake alete hilo jaribio.
Vipi?
Unajua, wacha niwaambie, ndoa changa zina shida, hasa ukioa mwanamke bado hamjamaliza mwaka, ina shida sana. Wasichana nao leo wadogo wadogo hivi kuna shida, kwa sababu yeye anakuja, kuna wengine wanakuja kukuchungulia, akuchungulie huyu mtu naweza, Ana nini huyu? Huyu tukikaa naye kweli ataniweza huyu? Amekuja kukuchungulia, anaangalia pale, Akiangalia hakuna hata karedio, anasikitika. Wewe ukiondoka yeye yuko hivi. Sikitika. Na anasikia haoni hata redio, sufuria zenyewe za kubambanya, anasikia anasema hapa nitakaa kweli.
Viti ni mitungi.
Viti ni mitungi. Mimi na ushuhuda wa kutosha, yule mke wangu nikimuoa tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya makuti hapa. Makuti kabisa. Nyumba hata hakuna vitu vya kukaa. Tumetoka hapo. Hata hivi ukiniona si huyo hapo. Hata hivi yeye niliwaambia siku moja, yeye nilimtumia fare aje. Sikwenda kumchukua mimi, nilimtumia fare aje. Sasa ikawa pengine katika roho yake alikuwa anafikiria atapitishwa Nyali pale aingie estate moja. Estate moja hapo Nyali. Anakuja anafikishwa kwa kijumba cha makuti, watu wanaingia tu wanaenda hivi. Ingia ndio hapa, ndio hapa, ndio Nyali hapo. Na yeye akatulia mpaka leo. Watu wanaanza hivyo. Lakini kama ni msichana aliye na roho ya kujaribu, atakuja kuangalie, huyu hana hata TV, huyu hata niweza, huyu si wa rika langu. Hajui Yesu amepanga nini.
Mbele.
Yesu ana mipangilio yake. Huyu mke wangu angekuwa ameenda kitambo sana. Huyu mke wangu mimi napiga pasi.
Na yeye anafua nguo za watu. Mimi ni dobi, napiga pasi na yeye anafua nguo, na ndio tumeanza hivi mpaka hivi leo tuko hivi. Yesu anajua mambo ya kesho, lakini wasichana wengi wa siku hizi ni wa kujaribu, akuangalie wampa ngapi, nyumba imekaa vipi, landlord akibisha mara mbili, anakwambia nataka kwenda kusalimia mama sije kapoteza muda wangu hapa, hakuna kitu. Lakini Yesu ameshaona mbele kuna kitu. Wewe kama mwanadamu huo, pigia Yesu makofi. Toka na mtu mbali kwa kusudi la Yesu, toka naye mbali ndio uwe na ushuhuda na yeye. Mumetoka wapi? My friend, ukitoka na mwanamke chini mpaka mje mkute mnaishi vizuri, hiyo nyumba itakuwa na heshima na haina vita. Na hata wewe mwanamume hautamshuku tena mke wangu kwamba hanipendi, kwa sababu kama hakupendi angekimbilia kule chini. Lakini sasa hivi wasichana wa leo ni wa kuchungulia. Yeye anataka aje akute nyumba iko full furnished, maufa, mabu bu bu ba bu ba ba. Nyumba inanguruma hata ukuta unataka kuanguka. Sasa hapo ndio anasema niko sawa.
Na kafriji hapo.
Kafriji hapo.
Jama yogurt.
Alafu na pilau na biriani za chukuliwa kwa hoteli fulani hapo jirani za letwa. Ndio umepotea hivyo basi. Huyo ni mtu amekuja kukuchungulia, lakini yule ambaye amekuja hata atakwambia twende tukachukue mahindi mikebe miwili kule nyumbani tuje tupike.
Chungulia.
Yaani unakuta yeye anataka kutoa za kwao zije mule mule, na yeye anaenda kuambia mamake, nisaidie na 200 mama, hapa nataka kufanyia kitu. Kumbe ndio hiyo ndio unaku siku hiyo nyumba itainuka na upendo utakaokuwa hapo, hata hakuna kusukumana tena.
Nakula.
Lakini yule kuja kupata maufa bu ba bu atapigana hizo ufa hizo ufa mpaka aende ndio ameenda hivyo. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ukiona ndoa yako inayumba yumba, jua ya kwamba Yesu ana kusudi na kila jambo. Ukitambua hii, utaishi vizuri. Pengine magonjwa, kuna kusudi. Yesu anakupitisha kwa ugonjwa, anakujenga, ana kusudi na huo ugonjwa ukutoe mahali. Yesu, kama mimi kabla sijaokoka nilikuwa na marafiki wengi, hata mke wangu anajua. Nilipookoka waliondoka. Yesu alikuwa na kusudi niokoke, waondoke.
Ondoke.
Ndio nikawatambua hawa ni kina nani. Wacha nikwambie, kabla hujaokoka utafanya marafiki wengi sana. Shukuru wewe vile ulivyo. Kwanza sio wakisikia unaitwa pastor ama unaitwa mtumishi, wanapita na huko kando, umepunguza budget, wanapita na huko kando. Hawataki kusikia mtu aliokoka, hawataki. Sasa Yesu anakusudi wewe uokoke, upunguze. Mpendwa, leo jua kusudi lako. Jiulize swali, Yesu ulinileta duniani, kusudi langu hapa duniani ni nini? Nimekwambia kusudi lako sio kupangisha nyumba nzuri, ulale usiku, asubuhi uwe mbio za kwenda kutafuta. Ndiyo, hizo ni part ya maisha, lakini kuna kusudi Yesu alikuleta nalo, na wewe uliye hapa leo umelifanya. Umeacha usingizi wako kwa ajili ya muumba wako upate kumsikiza. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Hata Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiyo avae mwili aje duniani, alikuwa na kusudi la kuja duniani, kwa sababu Agano la Kale alijaribu kupeana. Musa, chukua torati hii, peleka.
Mafarisayo ndio wamesimama na Musa hivi, akasema nitaenda mwenyewe. Yesu alikuwa na kusudi la kushuka kutoka juu aje duniani, kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa. Ametumana torati kwa Musa, watu wameikwamia torati, hawataki kusonga mbele. Akaja kuikamilisha yeye mwenyewe. Usifikirie kwamba Yesu alikuja tua ama alikuwa ni tourist, alitoka mbinguni aje alale White Sands, sijui aje tua. Alikuwa na kusudi la kuja duniani. Soma Yohana Mtakatifu 3:16 anzia 14. Ndiyo Yesu aje duniani alikuwa na kusudi.
Kusudi.
Hebu nichukulie ushuru, wewe pita kuchukua ushuru, kuchukua ushuru. Yesu alikuwa mtu akilala anachukua ushuru. Yesu alikuwa na kusudi la Yohana Mtakatifu 3 anzia 14. Si Yesu hakuja tu duniani tua. Watu wanaweza kufikiria Yesu alikuja kutembea akimaliza arudi mbinguni. Alikuwa na kusudi la kuja duniani, sio kuja bure bure. Soma hiyo.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile nyoka Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu
vivyo hivyo mwana wa Adamu
hana budi kuinuliwa.
hana budi kuinuliwa,
Mstari wa 15, ili kila mtu aaminie
ili kila mtu aaminie
awe na uzima wa milele
awe na uzima wa milele katika yeye.
katika yeye.
Keti kidogo. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu atainuliwa, ili kila mmoja anayeamini apate uzima wa milele. Yesu alikuwa amekuja kuleta wokovu na akaleta na uzima wa milele. Hakuna aliyekuja na hiyo ila Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na kusudi la kuja duniani, hakuja tua. Sio mzungu ametoka Ulaya aje kutembea Kenya alafu arudi. Yesu alikuja na kusudi lake ili awaokoe wenye haki wakaone uzima. Maliza mstari wa 16.
Mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Ndiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Pigia Yesu makofi. Yesu alikuja duniani ili yoyote yule anayejua kusudi lake la kuja duniani amwabudu yeye, na akishamwabudu yeye apate uzima wa milele. Ndio nikakwambia hata wewe uliye hapa una kusudi la kuja hapa. Kama waimbaji hawangekuwako hapa leo, je, tungemtukuza Yesu kwa nyimbo? Hapana. Kwa hivyo kusudi liko. Kama wahubiri hawangekuwa hapa leo, tungehubiri leo? Kwa hivyo tuna kusudi la kumtukuza Yesu. Kuna zile leso za Waswahili. Leso za Waswahili zina maneno, zinasema, leso za Waswahili zinasema usidharau sukuma, nyama ni za msimu, nyama ni za msimu. Waweza kula matangani ama ule siku moja moja kwa nyumba, lakini sukuma ni bayoda kila siku. Kwa hivyo ukiona nyama ipo usidharau sukuma. Pigia Yesu makofi. Sasa usione dunia ina mambo mazuri ya kupendeza na ya kufuata, ukaacha kumwabudu Yesu kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa sababu mambo ya dunia ni kama nyama zile unazokula wewe. Lakini kumwabudu Yesu, watu wengi wamerudi nyuma wakisema hili ni jambo la kawaida tu, lakini hilo ndilo kusudi letu lililotuleta wapi? Hapa duniani. Usifike duniani ukaona mazuri ya dunia ukamsahau Muumba wako na ukasahau ibada zake. Pigia Yesu makofi. Kama haingekuwa na maana, Yesu hangekuja, lakini alikuja ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Yesu kusudi lake ni kuleta huo uzima. Sisi kusudi letu ni kumwabudu ili tupate huo uzima. Katika kila jambo lina kusudi lake. Siku moja nikawaambia, usidharau mtu. Unaweza kuona mtu mlevi, mtu ambaye amecharara charara, mwendazimu mwendazimu, ukamdharau. Yule mtu ana kusudi lake chini ya jua. Huyo mtu unayemuona ni mlevi, huyo mtu unayemuona ni mchafu mchafu, ni kama mwendazimu, huyo ndiye atachimba kaburi lako. Huyo huyo. Ukilala leo anaitwa fulani, njoo uchimbe hapa. Wewe ulikuwa unamuona ukimdharau hata umsalimii, yeye ndo anakuja kuchimba kaburi lako. Alikuwa amewekwa kwa kusudi hilo. Lakini wewe ukiona unapita, angalieni hao watu. Kwanza saa nyingine kama bado mzima hujalala, unaweza kusema watu wachafu waondoke hapo. Mnahangaika watu wachafu wachafu hapo. Lakini ukilala, yeye ndo anaambiwa, ndugu yangu usichukue jembe bana, jiwe gumu sana. Tena ana nguvu huyo, anavunja mawe anavunja mawe sana mpaka uingie hapo chini. Lakini ulipokuwa hai ulikuwa unasema hao watu wachafu hao, chafu kabisa hao. Kwanza ondokeni hapo. Ukiona kasherehe kako unafanya kuandika askari wachape na fimbo wakikimbia. Lakini huyo mtu ana kusudi lake, tena kwa ajili yako atachimba kaburi lako hapo hapo. Alafu yeye unayemdharau ndiye atakayepasua kuni matangani kwako. Yeye unayemdharau ana kusudi katika hii dunia na kufunza leo, usidharau mtu. Kila mtu, kila kitu kina kusudi lake. Hayo makaburi yangechimbwa na nani basi? Hizo kuni zingepasuliwa na nani? Wanakusudia na wataingia mbinguni kwa hiyo kusudi yao. Maana hiyo ndio Yesu aliwaleta wafa. Pigia Yesu makofi. Siku moja nikawaambia, usione mtoto wa mtu, usione mtoto wa jirani yako, usione mtoto wa ndugu yako, usione mtoto wa adui yako ni mwendazimu anaokota okota vitu sokoni, anatembea akiokota okota vitu, alafu we unaanza kumchezea. Njoo hapa nikupe 20 unichezee ngoma, njoo hapa, unamdharau dharau. Wacha nikwambie, ni kwa vile yule si mtu wako wa karibu, lakini angekuwa mtu wako wa karibu ungejua uchungu wa ile hali ambayo yule mtu yuko. Hata mtu akiwa wazimu wazimu, usimdharau, ana kusudi. Kuna watu wanapenda kuchezea watoto wa watu sana. Mtoto wa watu labda akili imefyetuka kidogo, sasa inakuwa yeye ndo anachezewa. Nenda ukanitekee maji, nishika shilingi 5 hii nichezee ngoma. Mtu mzima anacheza ngoma, wewe unaona raha, lakini ni kwa vile si mtu wako. Si mtu wako. Watoto wanamchezea, yani amekuwa kama, lakini mwenyewe ambaye ni babake au mamake, kile anachosikia hapa ndani wewe hujui, ni kwa vile si wako. Siku moja wako akiwa hivyo, utajua uchungu wa ile kazi. Pigia Yesu makofi. Usidharau mtu, usidharau kitu, usidharau mwanadamu. Kila kitu kina kusudi. Pigia Yesu makofi. Nikimalizia, hata Mafarisayo wana kusudi lao. Hata kina nani? Mafarisayo. Hebu acha tuangalie Luka. Mafarisayo wana kusudi lao. Soma Luka 20:27. Mafarisayo wenyewe walikuwa na kusudi lao, hawakuwa wako pale bure bure. Ni kama kile kizazi cha kina Amori na Amoni, tulikuwa tunaona hakina maana. Je, wana wa Israeli wangepewa changamoto na kina nani? Watu wanasema Goliathi hakuwa wa maana. Goliathi alikuwa ni adui tu. Daudi angeua nani ndio tumsikie Daudi leo? Angeua nani? Kila kitu na kusudi lake. Goliathi alikuwa na kusudi lake. Soma.
20:27.
Luka mlango 20 mstari wa 27 inasema, kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea,
Ndiyo. Kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea,
wale wasemao ya kwamba
wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamuuliza wakisema, Mwalimu,
hakuna ufufuo, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa
Musa alituandikia ya kuwa
mtu akiwa na ndugu yake
mtu akiwa na ndugu yake mwenye mke
mwenye mke lakini hana mtoto,
lakini hana mtoto,
na amtwae huyu mke,
na amtwae huyu mke,
ampatie ndugu yake
ampatie ndugu yake uzao.
mzao. Mstari wa 29. Basi kulikuwa na ndugu saba.
Tosha, hiyo story wanaijua, nataka hiyo sehemu ndogo tu. Basi baadhi ya Mafarisayo na Masadukayo wakamwendea Yesu ili wamuulize maswali. Wacha nikwambie kitu kimoja. Haya maswali ambayo Masadukayo na Mafarisayo wanauliza si kwa manufaa yao, ila walikuwa wanamuuliza Yesu ili ajibu kwa manufaa yetu siku ya leo. Kama Masadukayo na Mafarisayo hawangekuwako, Yesu hangeulizwa maswali na hatungejua habari kama hizi leo. Kwa hiyo nao walikuwa na kusudi lao. Kama hawangekuwako Mafarisayo wa kuuliza maswali, sisi tungejuaje kwamba kulikuwa na mwanamke alikuwa na wanaume saba? Tungejua leo? Lakini waliuliza wale. Sasa kuweko kwao ndio kumefanya sisi nasi tumefundishika siku ya leo. Kwa hiyo Masadukayo na Mafarisayo nao walikuwa na kusudi lao. Usione ati mtu anafanya mambo mabaya ukasema huyu ni mbaya sana. Yesu amemkusudia awe mbaya kwa wakati wake. Maana Methali 16:4 inasema hata watu wabaya waliwekwa kwa siku ya ubaya. Sasa wamejitokeza kwa ubaya, wamuulize Yesu maswali mabaya, sisi tupate kufundishi. Kwa hivyo nao walikuwa na kusudi lao. Yaani kwa ufupi jamani, angalieni Yesu ama Mungu vile anavyokuwa na mipangilio yake. Ametoka mbali na mipangilio yake. Wewe unaweza kuona hapa kunaharibika, kumbe ndio kunatengezeka. Maana ni kusudi lake amepanga. Mafarisayo wanamuuliza maswali, oh baba, ingekuwaje? Ingekuwaje? Sasa kama kungekuwa hakuna Mafarisayo, sisi tungekuwa tumejuaje haya mambo? Wale wale waliokuwa wake Yesu walikuwa wanaogopa kumuuliza, lakini Mafarisayo wanauliza kwa manufaa yetu. Kuna mahali hata ni Luka 22:15, wanamtega Yesu kwa maneno. Baba, hebu sikiza vile walikuwa na lugha tamu, tena wana lugha tamu. Baba, wewe ni mwalimu mzuri sana, wewe ni mwalimu mzuri, unajua kufundisha sana, hata sisi tunakufuatilia kabisa, sisi tuko na wewe kabisa, lakini ni vizuri kutoa kodi. Unaona? Yaani wana sababu zao, kumbe wanamtega kwa maneno, hawajui wanamtega muumba wao. Mwalimu mzuri, unafundisha vizuri sana mwalimu, lakini je, ni vizuri kulipa kodi? Tungejuaje ya Kaisari kama hawangeuliza? Kwa hivyo kila unachokiona kwa Biblia ama hapa duniani lina kusudi lake. Unaweza toka kwa nyumba ukafika njiani ukapungua mguu kabisa, mguu ukatoka damu, ukasema sasa itakuwaje, wacha nirudi nyumbani nikabadilishe viatu. Kumbe lile jiwe lililokutoa damu limekuokoa maisha yako. Huko mbele hata watu wamekatwa katwa huko, lakini wewe jiwe hilo jiwe unalosema kwa nini hili jiwe limenigonga kabisa, hata limeniumiza mguu. Hata wengine huenda ndani wakati wa nyundo wakarudi wakalichapa chapa hapo chini, lakini hawajui hilo jiwe ndio limemsaidia. Ameumia mguu, akirudi nyumbani mambo yanatendeka. Kwa hivyo lile jiwe nalo lina kusudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, tujifunze tu leo Usiku wa leo tujifunze jambo moja, na ukijifunza hii utapata funzo zuri. Hukuletwa duniani ulale kwa matresi nzuri, upangishe nyumba ya 50,000, ununue nguo za 100,000, alafu ulale ukingojea kwenda kwa Baba. Hapana, hiyo Yesu hakukuleta kwa hiyo. Hiyo ni by the way, lakini Yesu alikuleta ili umwabudu. Hiyo ndio aliyokuleta hapa. Tuwe washuhuda, tumshuhudie Yesu popote tunapoenda. Ukifika tunaanza maandiko yanasema, maandiko yanasema, maandiko. Huo ndio ushuhuda wa Yesu, ndio kusudi letu. Hata nilipokuwa bara juzi, maandiko yanasema, kila nikiwa njiani maandiko yanasema. Kutana na mtu ambaye gani nzuri bwana, naendeleaje? Yesu ametulinda bwana. Yeye naye anaingia, Yesu, bila Yesu. Basi maandiko yanasema. Nashuhudia tayari, yaani tumekuwa washuhuda wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Kuna jambo nataka kulizungumzia, na hii nataka kuzungumzia vijana, mko hapa na zile ndoa changa changa. Sijui kwa nini Yesu ananituma nizungumzie ndoa kidogo. Wapendwa, ndiyo watu waje wazoeane na waishi pamoja na wachanganye damu. Kuna changamoto, kuna kusudi katikati yake. Usifikirie utaoa tu na maisha yaanze kwenda kama mkate na Blue Band. Kuna maisha hapo ni magumu, na hizi ndoa huvunjikia hapo hapo mwanzo mwanzo ambapo ndio inaanza. Mwenzako anamwambia mimi nataka hivi, na yeye naye ana sheria za kwao yataka hivi. Hapo ndipo kunaingia shida. Mimi nataka hivi na yeye nataka hivi. Kwa nini tusichanganye akili pamoja tupate njia moja? Pigia Yesu makofi. Mwanamume anaweza shuka kwa kiwango chake akampa mkewe nafasi. Mama naye anaweza shuka kwa kiwango cha juu akampa mumewe nafasi. Hizi ndoa changa zinavunjika sana. Ndoa mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, kuna shida za sheria ama shida za kuzoeana, lakini ikipita tu hiyo stage sasa, mambo ni sawasawa. Na mwanamke aliyeolewa ni ajikubali kwamba ameolewa, sio kwamba ameolewa na hajajikubali, hajakubali. Hapo ni kutegea na ni hatari. Vijana mnanisikia, kina Ben na kina nani, mnasikia hiyo? Wengi watakuja kuwachungulia. Una nini Jackson wewe? Akiona shati mbili, hapa hakuna
Wauosha
kula kona tayari. Wanapenda mazuri mazuri, lakini kitakachowasaidia ni wokovu.
mazuri mazuri.
Wokovu ni maneno matamu. Unaweka maneno matamu, asali ni kama sega la asali, lakini si uongo kwamba nitakununulia gari we. Usiahidi kitu ambacho uwe. Pigia Yesu makofi. Nawapenda sana watumishi, Yesu Kristo awabariki.